Takribani wanajeshi nusu milioni wa Ukraini wameuawa au kujeruhiwa katika mzozo unaoendelea na Urusi. Taarifa hii ni kulingana na makadirio mapya yaliyotolewa na gazeti la The Economist ambalo lilitaja ripoti za kijasusi zilizovuja kuhusu taarifa hiyo. Pia baada ya ripoti hii nitakufahamisha kuhusu taarifa ya rais mteule huko nchini Marekani wa kuitwa Donald Trump tayari ameanza kampeni za kumaliza vita vya Urusi na Ukraini. Kivipi na amefanyaje? Basi karibu sana hadi mwisho wa taarifa hii, nitakufahamisha kiundani kabisa hapa hapa kwenye chimbo la habari za kimataifa. Pia nakukumbusha kwamba unaweza ukabonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Takribani wanajeshi 500,000 wa Ukraini, yaani nusu milioni, wameuawa au kujeruhiwa katika mzozo unaoendelea na Urusi. Taarifa hii imeripotiwa na makadirio mapya yaliyotolewa na gazeti la The Economist kuhusu undani ya idadi ya wanajeshi wa Ukraini ambao wamekwisha kuuawa au kujeruhiwa, huku pia ikitaja ripoti za ujasusi ambazo zimevuja juu ya taarifa hiyo. Katika nakala iliyochapishwa Jumanne wiki hii, kituo hicho kilibaini ya kuwa ni ngumu kuhesabu hasara halisi ya Ukraini ikizingatiwa ya kwamba maafisa wa Ukraini na washirika wao wanasitasita kutoa makadirio rasmi au halali juu ya idadi kamili ya wanajeshi ambao wamekwisha kuuawa au kujeruhiwa katika mstari wa mbele. Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraini, mnamo mwezi Februari ya mwaka huu 2024 alisema ya kwamba takribani wanajeshi 31,000 pekee wameuawa tangu mzozo uanze baina mwa Urusi mnamo Februari ya mwaka 2022. Rais huyo alikataa kufichua ni wanajeshi wangapi waliokwisha kujeruhiwa, akisema ataijulisha Moscow au itakuwa kama kuijulisha Moscow ni watu wangapi wamesalia kwenye uwanja wa kivita. Lakini gazeti hilo lilibaini ya kuwa kulingana na maafisa wa Amerika, jumla ya majeruhi wa Kiev kwa sasa ni zaidi ya wanajeshi 308,000, ambapo kulingana na uchambuzi wa vyanzo vingine vimedai ya kuwa idadi hiyo inaweza kuwa karibu na askari nusu milioni ambao ni takribani 60,000 hadi 100,000 wanaaminika kuwa wameuawa. Labda wengine takribani 400,000 wamejeruhiwa zaidi na hawawezi tena kupigana, gazeti hilo limeandika hivyo. Shirika hilo la habari limesema huku pia likinukuu tovuti ya War Losses ambayo hufuatilia na kuorodhesha majina na umri wa waliofariki, ambapo kulingana na data yake imedai ya kuwa Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 60,435 au zaidi ya asilimia 0.5 ya idadi ya watu walio na umri wa kupigana kabla ya vita. Ingawa data kutoka kwa War Losses si ya kina na si umri wa wanajeshi wote unaojulikana, ambako gazeti la The Economist lilipendekeza ya kuwa idadi halisi ya waliouawa kwenye mapigano ni kubwa na idadi ya wanajeshi ambao wamejeruhiwa sana kupigana nayo pia ni kubwa zaidi katika mstari wa mbele. Hivyo pia huenda wanajeshi hao ni zaidi ya 500,000 ambao wamekwisha kuuawa huko uwanja wa vita dhidi ya vikosi vya Urusi, kwani ikizingatiwa kuwa askari 6 hadi 8 wa Ukraini wamejeruhiwa vibaya kwa kila mtu anayeuawa katika vita, karibu mtu mmoja kati ya 20 wa umri wa kupigana hufariki au kujeruhiwa sana katika mapigano hayo. Mapema kabisa mwaka huu 2024, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema ya kwamba hasara za kijeshi za Ukraini tangu mwezi Februari ya mwaka juzi 2022 zilifikia karibu wanajeshi 500,000 bila kutaja wangapi wameuawa au kujeruhiwa. Kulingana habari za hivi punde kutoka kwa wizara hiyo ya Urusi, imedai ya kuwa Kiev pia imepoteza zaidi ya wanajeshi 35,000 tangu mwezi Agasti mwaka huu katika uvamizi wake huko mkoani Kursk.
nchini Urusi. Mnamo mwezi Juni mwaka huu, Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin alisema ya kuwa hasara ya wafanyakazi wa nchi yake katika mzozo huo ni sehemu ndogo ya ile ya upande wa Ukraini, akipendekeza kuwa uwiano wa waliojeruhiwa ulikuwa takriban mtu mmoja hadi watano kwa siku. Licha pia ya taarifa ya maafa ya wanajeshi wa Ukraini huko mstari wa mbele wa kivita dhidi ya vikosi vya Urusi, tayari pia Bwana Donald Trump, rais wa Marekani ajaye kuanzia Januari 20 ya mwaka 2025, ameanza kampeni ya kumaliza vita vya Urusi na Ukraini. Rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump amemteua mshauri wa zamani wa usalama wa taifa wa makamu wa rais jenerali mstaafu wa kuitwa Keith Kellogg kuwa mjumbe maalum wa amani wa Ukraini kuongoza mazungumzo ya kuhitimisha vita kamili vya Urusi na Ukraini. Donald Trump ameandika kwenye mtandao wa kijamii wa Truth Social ya kwamba kwa pamoja tutapata amani kupitia nguvu na kuifanya Amerika kuwa salama tena duniani. Trump ameandika hivyo kwenye jukwaa la kijamii la Truth Social kuhusu taarifa ya kumteua kiongozi huyo ili kufanya mazungumzo na kuongoza mazungumzo ya kuhitimisha vita kamili vya Urusi pamoja na taifa la Ukraine. Inakumbukwa pia mnamo mwezi Juni mwaka huu shirika la habari la Reuters liliandika ya kwamba Kellogg na mshauri mwingine mkuu wa Trump wa kuitwa Frederick Fleitz walipendekeza mpango ambao ungesitisha msaada wa kijeshi kwa Ukraini isipokuwa itakubali kufanya mazungumzo ya amani na Urusi. Wawili hao pia inasemekana walipendekeza kusimamisha mstari wa mbele katika nafasi yao ya sasa na kuondoa ushiriki wa NATO wa Ukraini kutoka mezani. Kellogg mwenye umri wa miaka 80 aliwahi kuwa pia katibu mtendaji na mkuu wa wafanyakazi wa Baraza la Usalama la Taifa la Marekani katika utawala wa kwanza wa Trump. Pia alikuwa mshauri mkuu wa makamu wa rais wa Marekani wakati huo wa Mike Pence. Wiki iliyopita pia shirika la habari la Reuters lilisema ya kwamba Bwana Donald Trump alikuwa akimfikiria mkurugenzi wake wa zamani wa ujasusi, mwanadiplomasia wa kuitwa Richard Grenell kama mjumbe maalum wa amani wa Ukraine. Katika kampeni yake, rais huyo Donald Trump aliahidi kumaliza vita vya Urusi na Ukraini ikiwa atachaguliwa, na alisema hivyo mnamo mwezi Septemba ya kwamba pia angejadili makubaliano ambayo ni mazuri kwa pande zote mbili, yani Urusi pamoja na nchi ya Ukraini. Hivyo pia watu wengi wanasubiri kuona ni kitu gani ambacho pia Bwana Donald Trump ataweza kukifanya pindi tu ambapo atakapokuwa ameingia madarakani Januari 20 ya mwaka ujao. Ni kwamba ni njia gani ambayo ataitumia pia kumaliza vita hivyo vya Urusi na Ukraini, kwani pia alikwisha kuahidi ya kwamba atatumia takribani saa 24 kumaliza mzozo huo. Tayari pia ameanza kampeni hiyo mapema kwa kuteua baadhi ya viongozi ambao watajihusisha na swala hilo la kumaliza vita hivyo. Hivyo basi hakuna budi pia kuendelea kusubiri kuona ni kitu gani au ni mbinu gani ambayo Bwana Donald Trump atatumia kumaliza mzozo huo. Taarifa zaidi basi usisite kunitembelea kila siku na kila wakati, na hakikisha pia umebonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari, na karibu sana JMTV kwa habari zaidi za kimataifa.